Ya yote mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha siku nzuri kama hii ya leo ya kushuhudia sasa kuanza kwa ligi Tanzania bara, ligi kuu Tanzania bara NBC. Tunamshukuru sana Muumba. Kwa nini tunasema kwamba leo ndio siku rasmi sasa ya ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara? Ni kwa sababu yani huwezi ukasema kwamba ligi imeanza bila bingwa mtetezi wa ligi hiyo kucheza, kwa sababu bingwa mtetezi anapocheza ndiye anayetoa mtazamo wa lile kombe kwamba lilichukua mwelekeo wake, anaanzaje wa kulitetea au inakuwaje kwa mchezo wake ule wa kwanza kufukuzia kwenye ligi hiyo. Kwa hiyo sisi leo ndo tunaanza rasmi mbio za kutetea ubingwa wetu, mbio za kutetea kombe letu. Leo baada ya matokeo ndio itatoa tafsiri bingwa mtetezi ikajipangaje au bingwa mtetezi itakuwaje. Na tumedhamiria leo kuanza kwa kushinda hata goli kama ni 4, 5, 6, hata zikija 9 hatuwezi kukataa. Kwa sababu gani?
Maana KMC ni wadhaifu kiasi hicho.
I don't know, but Young Africans ni kubwa zaidi kuliko hao KMC, na ukubwa wa Yanga unaangalia sio tu puku tupata puku pa magoli sio. Unaangalia mpira unapata matokeo na macho anapata burudani. Ndio maana unaambiwa kwanza kwa ligi ndio leo, kwa sababu Yanga inavyocheza pale uwanjani, tunavyokuwa tunaupiga mpira ule, unaona kabisa, unaona radha ile.
Iko.
Kuta iliko umeenda hapo nchini nini, hapo nchini Morogoro hapo. Anajua takataa. Hey, wameenda hapo Morogoro hapo, kilichotokea ukuta wachalani sijui mechalani nini wanamuita Chemaloni sijui. Anachambisha tu pa bala chuma mbili.
Matumizi mabaya ya ukuta
Kwanza unaposema kwamba ukuta wa Yeriko kwa mchezaji kama Chemaloni ni matumizi mabaya ya neno ukuta wa Yeriko. You understand what I'm telling you?
Ukuta ni kama upi sasa?
Yaani ukuta ni kama ukuta wa Young Africans. Yes. Unawaona kina Baka.
Hawamuulizi Jobu
Unawaona kina Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Unawaona kina Yao Yao.
Kwa maana wewe unastahili kuitwa ukuta wa Yeriko.
Ule ndo unastahili kuitwa ukuta wa Yeriko. Alafu hawa Simba siku zote mimi huwa nawashangaa. Yaani ka slogan ambako kanakuwa kanatakiwa kakae kwa Yanga, wanakuwa wanakawaiwai wao.
Yes.
Wanakaweka kwao. For example, msimu ulioisha walikujaga na slogan moja wanasema eti, wakawa wanasemaje eti unstoppable, sijui unstoppable.
Unstoppable.
Na kati ya unstoppable sijui unstoppable hiyo ilikuwa inatakiwa tuitumie sisi Yanga.
Unstoppable.
Na kweli sisi ndio tulikuwa tuzuiliki, tulikuwa tukamatiki kimataifa paka na ndani.
Yes. Yes.
Sisi ile slogan ndio ilikuwa kwetu. Sasa ukuta wa Yeriko tena wametuwai. Sisi ndio ukuta wa Yeriko, wakajiwai wetu wakajipatika wao.
Tiwa Yeriko.
Mwisho wa siku tunawaona pale wameenda pale Manungu peleka tena.
Kwa una
Kuanzia leo hii nasemaje? Ukuta wa Yeriko ni ukuta wa Young Africans.
Ya sasa katika mchezo uliopita, kabla tujailaumu kutengeneza nafasi, tuwape pongezi Asas. Asas walikuja na package ambayo ilitusurprise kiukweli, yani walitusurprise kwa sababu moja, walifanya homework nzuri. Yanga nguvu yao yuko katika kiungo. Tunapopoteza mipira, principle ni mbili, tukabe kwa mapana, tukabe kwa urefu. Tukabe kwa mapana, kwa kimo tunaita. Asas walikuwa wanakaba kwa kimo. Striker wa mbele na beki wa nyuma walikuwa wako compact, wako hapa. Hakuna mianya pale katikati, middle block zote walikuwa wako vizuri. Sisi tukaja na solution nyingine kwamba namna ya kuwapanua, basi tutumie hizi wing backs zetu, tupige around the ball, twende pembeni. Angalia namna magoli ambayo yametengenezwa. Inaenda kwa Lomalisa, wanaachia mianya, wanakuja. Kwa hiyo bado Hafizi anapikwa. Haya makelele yote ni kwa sababu Hafizi hajapewa muda mzuri wa kwenda kufunga.
Atafikia matarajio, lakini kwa namna ambavyo mmemtizama watu wanasema ana tofauti tu na Elias Maguri mngemchukua.
Sasa maneno hayo ndio maana nikasema Hafizi leo atapewa nafasi, atafanya vizuri. Yao kafanya vizuri. Eneo la katikati tunafanya vizuri. Hata wale walioondoka kina Shabani Juma na Bangala, usikii mashabiki wakilalamika kwa sababu waliopewa nafasi wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Hafizi akianza kufunga leo, hata hizi kelele na ule mizimu ya Fiston Kalala tutaizima kwa sababu tunaye striker ambaye anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naomba mechi ya leo tuitumie kama kipimo. Kama Hafizi atacheza vizuri, tutaweka hizo nafasi. Juzi ameingia, amecheza dakika chache, lakini umeona kile kichwa alichokipiga, unaona kabisa huyu striker nikimpa viwili vitatu na ule upande wa Lomalisa anaomwaga maji, basi mambo yanaweza kuwa mazuri. Mwanga upo mkubwa sana kwa sababu hata hao waliocheza mechi mbili Mashabiki wao hawana furaha. Hata sisi ambao tunaangalia mpira unaona wanashinda, lakini bado kuna kitu fulani ambacho sisi Yanga tumewazidi.
Wewe mashabiki wa timu gani umeona wana furaha?
Simba iko wazi, iko wazi. Nyinyi si mnaangalia mpira. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Unaangalia Simba kweli anapata matokeo, lakini ukiangalia mashabiki walivyoambiwa ule mpira sio Uturuki, sijui itakuwaje itakuwaje, wanaona bado hawakidhi mahitaji japokuwa wanapata matokeo. Sisi kwetu sisi huoni mashabiki wakilalamika hilo, wanalalamika tu bana tunatengeneza nafasi tunakosa. Ina maana kama timu inaweza kutengeneza nafasi zaidi ya 5 6, timu ni bora sana hiyo. Angalia Manchester City wanaweza kutengeneza nafasi 10, wanaweza kutengeneza nafasi 7 6, lakini wakapata magoli mawili matatu. Ubora huo ndo tunapima kwamba Manchester City ni timu bora. Yanga tunacheza na nafasi nyingi. Ukiona timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi hata kama haitumii bado timu inakuwa ni bora. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga naipa priority nafasi ya kwanza kwenda kutetea tena ubingwa kwa sababu wanacheza mpira vizuri, wanapata matokeo. Japo bado safu ya ushambuliaji kuna namna fulani ya kuiongezea, lakini bado wachezaji wengine wanafanya majukumu yao, wanashinda. Timu ni muunganiko wa wachezaji 11. Inaweza mimi steka nisifunge, wengine wakafunga, hata Fiston Kalala ile. Kuna mechi nyingine alikuwa afungi yeye. Wanafunga watu wengine. Kwa hiyo timu ni muunganiko, ndio maana ikaitwa timu, ni muunganiko wa kazi ya watu wote, watu 11 wana kazi za kufanya pale. Naam.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.